Tunafika kwa muda mzuri sana sana tena sana ambao tunaenda kupokea neno la Mungu. Amen.
Amen.
Tutamwalika mchungaji atuongoze, atulishe neno kwa siku ya leo. Nitaka tu niulize, kuna mtu yuko na shida ya Swahili anataka tuinterprete mu lugha ya fulani, Anglais ama Français? Si watu tuko sawa kwa Kiswahili? Amen. Karibu sana mchungaji.
Amen.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa ujio wako siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwa wewe kuingia katika ibada yetu ya siku ya leo. Furaha iko? Kama furaha iko, tachapia Yesu mikono. Amen. Tunashukuru kwanza Mungu kwa safari ambayo tulikuwa nayo Bon Séjour. Safari ilipita mzuri sana. Bwana asifiwe sana. Wangapi walifurahia hiyo safari? Na wangapi wanapenda tena tuendake siku nyingine? Amen. Naona ni kanisa mzima. Kwa kweli hiyo safari tulibarikiwa sana. Mwenye alikosa alikosa kabisa. Bwana asifiwe sana. Tunashukuru Mungu kwa maombi yenu. Kuenda na kurudia si kawaida, ni mapenzi ya Mungu. Tulienda tukatembeza magari, tukakula huko, tukalala huko, tuka have fun katika Yesu Kristo. Kumbe Mungu wetu aliumbaka vitu vya mzuri sana. Na kama aliumba vitu vya mzuri, inabidi vile Bakristo tufurahie ile yenye Mungu alituumbia Bwana. Mungu akaambia Adamu na Eva, ninakutia katika shamba la Edeni na utawale kila kitu yote. Na kweli ile siku tulijisikia kuwa kabisa ndani ya shamba la Edeni. Tunafurahia pamoja na Mungu. Bwana asifiwe sana. Leo ni siku ya furaha. Mimi nasemaka kila Jumapili tunapokuja kwa Mungu, jisikie kuwa na furaha. Haleluya. Jisikie kuwa na furaha kwa sababu tumeacha programu zingine. Lakini tunataka tukuje kumwabudu ule Mungu aliye hai. Mungu ambaye ametuumba. Haleluya. Acha tuombe. Baba, tunakushukuru. Tunasema asante kwa muda kama na huyu umetupatia kwa ajili ya kusema de ta part, kwa ajili ya kusikia neno yako, neno ambalo linabadilisha maisha ya wanadamu, neno ambalo lina nguvu, neno ambalo Bwana litatusaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Fungua masikio yetu ya kiroho. Fungua Baba roho zetu ili zipokee hiyo neno na tujue kuitembelea katika maisha yetu. Katika jina la Yesu. Sahi Bwana, acha Roho Mtakatifu jitukuze mahali hapa. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Neno yetu ya siku ya leo nataka nigusie kwamba mafuta, kwa nini mafuta imepunguka kwa watumishi wa Mungu? Kitu gani inaweza kupunguza mafuta? Wakati unakuwa mtumishi wa Mungu, Mungu anakupaka mafuta. Mungu anatia kitu yake ndani mwako. Mungu anakuita kumtumikia Bwana. Mungu anakuita umtumikie. Unapomtumikia, kuna kitu ambaye inakusukumaka kila siku. Nimuimbie Mungu, nimfanyizie Mungu huduma, niombe Mungu, niende nihubiri Injili. Ni ile mafuta ambayo iko ndani mwetu, ni ile mafuta ambayo Mungu ametia ndani mwetu. Lakini kama ninataka nigusie kitu gani naweza kupunguza ile mafuta? Kitu gani?
Inaweza kupunguza ile bidii ambayo unakuwa nayo kumtumikia Mungu. Ile courage ambayo unakuwa nayo kila siku ya kutumikia Bwana. Kuna kitu vinaachaka, vinapunguzaka mafuta juu ya watumishi wa Mungu. Ndio ile vitu nataka nigusie leo. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo vinatupunguza mafuta. Kuna vitu ambavyo vinapunguza mafuta ndani mwako. Hauwezi ukajua. Wakati unapohubiri, wakati unapomwimbia Mungu, nyimbo ambazo unaimba, watu wanajiuliza, wanaikala huko, wanakuangalia, wanaona mafuta imeshapunguka. Watumishi wa Mungu, tujikaze, tuchochee mafuta ambayo iko ndani mwetu, tuchochee ile kitu ambayo iko ndani mwetu. Mafuta isifanye nini? Isiishe, isipunguke. Kama balikuona kila siku nakuya kanisani, kitu gani inaweza kukuzuia usikie tena kanisani? Kama ile mafuta yako ya kwenda kwa maombi imeisha, ni muda ya kuamuka kiroho, sio muda ya usingizi. Ni muda ya kusimama na kuanza kumtumikia Bwana. Kama haujasimama, ni muda yako ya kusimama. Kama haujasimama kumwimbia Mungu, ni muda yako ya kusimama kumwimbia Mungu. Kwa sababu siku tunaishi ni siku mbaya. Yesu tayari kukaribu kukuja. Anataka akukute uko ndani ya msimamo wa kweli. Anataka akukute uko ndani ya imani. Anataka Yesu akukute uko tayari. Wewe ni bibi harusi. Yesu atakuja kuchukua bibi harusi, ni kanisa lake. Wewe na mie njoo tuko kanisa lenye Yesu atakuja kuchukua. Inabidi mafuta isipunguke. Soma Biblia mzuri. Biblia inatuambia kwa wale wanawake wenye mafuta yao ilikuwa tayari ilishapunguka, kitu gani iliendelea kwao? Sio ile mafuta ninataka nigusie. Nataka nigusie mafuta inakuwa ndani ya watumishi wa Mungu. Leo tumeona watu hawajali tena maneno ya Mungu. Ni kwa sababu mafuta imepunguka ndani ya watumishi wa Mungu. Tunataka tuamshe hiyo mafuta. Tunataka tuamshe hiyo mafuta. Yesu Kristo ambaye iko na nguvu ya kuleta mafuta ndani mwako, iko hapa siku ya leo. Haleluya. Iko hapa siku ya leo kuamsha mafuta yako. Mafuta ni nini? Unajua kuna watu wenye wanapinga, wanasema ya kwamba mimi asikubali kanisa kukuya na mafuta ndani ya kanisa, kwanza kuombea watu, kuwapaka mafuta. Bwana asifiwe sana. Mafuta, alama ya mafuta ni alama ya Roho Mtakatifu. Mkiona ndani ya kanisa wanaleta mafuta, ni alama, ni symbol. Sio Roho Mtakatifu, lakini ni symbol, ni alama ya Roho Mtakatifu. Na ukisoma Biblia, nilikuwa tabia ya wana wa Israeli. Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli kati yao mlikuwa wachungaji, wachunga kondoo, walikuwa wanachunga manyama. Alafu ili kulikuwa wakati yenye vidudu vilikuwa vinasumbua manyama na vinaanza kuiua. Bwana sifiwe sana.
Vidudu vinaanza kukula, vinakula ile mangombe, kondoo za wana wa Israeli. Sasa wachungaji walikuwa wanatafuta, wanaandaa mafuta, wanakamata muti, hiyo muti banaita muti olive, sijui Mswahili tunaiita namna gani ile mafuta wild olive, ile mafuta, ile muti ya olive inakuwa ka Israeli inatoshaka hiyo mafuta, wanatengeneza hiyo mafuta wild olive. Siku moja nitawaletea hapa, ukienda hapa kunini wanaiujisha wild olive. Unaweza piga hata chakula yako mu wild olive. Haleluya. Enda mu superstore utakuta mafuta ya wild olive, mafuta mzuri sana. Enda ukalange nayo mara kusikie utamu. Bwana sifiwe sana. Wild olive. Asa wana wa Israeli wanani wachungaji walikuwa wanakamata hiyo mafuta wanapakaa kondoo zao ili vidudu hivi, ili ilinde ile manyama, vidudu visilume hiyo manyama. Yaani mafuta hapo ndio kulitokea asili ya mafuta. Mafuta, ile mafuta ilikuwa alama ya protection, ya ukingo. Bwana sifiwe sana. Ilikuwa alama ya ukingo. Ni tena alama ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu wewe ukiwa na mafuta ya Roho Mtakatifu unakuwa na protection ya ajabu. Iko sawa, mko mnanisikia? Haleluya. Unajua iko sawa, mko na confusion. Sasa unasikia neno unasema amina. Unasimama unasema amina. Bwana sifu. Hii ni kanisa ya kiroho, sio kanisa ya vipolo. Hapana, hapana. Hii ni kanisa usikia neno amen. Si vile mama Sandra, mama wengine mko kimya sana. Tusome Biblia zetu. Kwa nini mafuta inapunguka juu ya watumishi? Timotheo wa pili sura 4 mstari wa 7. Mwenye anapata tusome katika jina la Yesu.
Timotheo wa pili.
Timotheo wa pili sura 4 mstari wa 7.
Some katika jina la Yesu. Nimepiga vita vizuri, nimemaliza mwendo wangu, nimelinda imani.
Nimelinda imani.
8.
Nadhani achia tu pale 7. Nimepiga vita vizuri, nimemaliza mwendo wangu na nimechunga imani. Huyu ni Paulo. Biblia inasema ya kwamba Paulo alikuwa anatembea katika injili akihubiri, na alikuwa anajiuliza maneno mengi juu ya kazi ya Mungu. Wewe unaweza kuwa hapo unajiuliza mambo mengi juu ya kazi ya Mungu. Paulo anasema ya kwamba nimepiga vita vizuri. Kuna vitu ambavyo vinapunguza watumishi wa Mungu mafuta. Hapa Paulo anasema juu ya vita vizuri. Wakati unapofanya kanisa, wakati unapotumikia Mungu, jua ya kwamba utakutanana na vita. Utakutanana na vita. Na ile vita ni vita ambayo shetani anakupiganisha. Sio vita ya makanisa. Ile ndio inapunguzaka watumishi. Kuliko upige vita ya kazi yenye Mungu amekupatia, unataka uangalie makanisa zingine. Unataka upiganishe mtumishi mwingine. Unataka upiganishe mwenzako wa kiroho. Unataka upiganishe Mkristo wako. Yale yanakupiganisha, yanakumaliza mafuta.
Mavita vita. Bwana sifiwe sana. Vitu vinavyomaliza upako ndani ya kanisa la Kristo, ndani ya mwili wa Kristo, mafuta inapunguka siku ya leo ni kwa sababu ya mavita, machuki, maproblem. Ndani ya Wakristo kunakuwa maproblem. Watu wanaenda kanisa moja lakini hawasemezanake. Watu wanaishi pamoja ndani ya majamaa hawasemezanake. Mafuta inapunguka.
Amen.
Mafuta haiko tena kwa ajili ya ndio ndugu anasema kasema pasteri. Mafuta hakuna kwa sababu ya mavita vita. Paulo anasema ya kwamba mimi ninapiga vita mzuri. Vita ambayo tunapiga sio vita ya makanisa, sio vita kupiganisha ndugu, lakini ni vita ambayo shetani anatupiganisha.
Amen.
Aseme nimemaliza mwendo wangu. Kumaliza mwendo ni misio ambayo Mungu amempatia. Watumishi tumeacha misio. Wakristo tumeacha misio Mungu ametupatia. Mungu amekupatia misio ndugu yangu. Kama Mungu amekutuma ndani ya Philadelphia, amekupatia misio. Bwana sifiwe sana. Si mama tulikuwa naye fasi mtu akamwambia kwamba mama, unajua iko sawa utarudia Kongo sahihi juu kuna kazi utafanya. Misio yako haiyaisha. Bwana sifiwe. Nasikia mama. Hey. Kanisa haiko ya kufunga watu. Kanisa ni la Yesu Kristo. Kanisa haiko ya Theo, kanisa haiko ya Aksenti, kanisa haiko ya Joshua. Kanisa ni ya Yesu Kristo, wa Bwana wa mabwana. Anapokupatia misio, chunga ile misio. Angalia kama wameakomplir misio. Bwana sifiwe sana. Misio yenye uko nayo ndugu yangu, misio yenye niko nayo inashinda kifo. Sijui kama unaweza kunielewa. Misio yenye niko nayo inashinda mauti. Mimi najua ya kwamba ninaweza kuwa ndani ya avyo. Kama avyo nafanya aksida, tewatatoka mwele avyo kwa sababu misio yake haiyaisha. Ninaweza kuwa ndani ya bato, bato inazama. Kama misio yangu haienea, nitalembelea yule maji. Kama unakufa saa hii, ni kusema misio yako inaisha Bwana. Ndio maana Mkristo ujue ya kwamba uko na misio hapa mdunia. Mungu akukuumbaka juu kwa shomere mu ya Mungu. Unasikia sana? Mungu akukuumbaka juu kwa shomere mu ya Mungu. Kuko misio yenye utafanya hapa. Kuko misio yenye Mungu amekuitia. Kuko misio yenye uko nayo na uko unaifanya. Kila mtu kuna misio yake. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba shika sana ulicho nacho, asije mtu akachukua nini? Taji yako. Shika sana ulicho nacho. Haleluya. Paulo anasema ninachunga imani. Batu wametoka ndani ya imani ndugu yangu. Batu wameacha imani. Wameacha neno la Mungu. Ukiona mtu kuna filosofi sana mu vitu vya Mungu, imani tayari hivi. Habiko mu filosofi. Bwana sifiwe sana. Vya Mungu habiko mu filosofi. Hamuna ta filosofi. No njo vile bilikuwaka mimi nawaza dunia yetu kwamu, Mwenye kwenye tuko hakuna vya vile, wala umeshindwa wala uko na unaweza. Oh, Winnipeg, unaona mahali tuko ifo unakuwa naangalia masituation zenye tukwamo. Umeshindwa wewe, umeshindwa, acha wenyewe wanaweza waendelee. Bwana sifiwe sana. Ni kesho ya kuchunga imani. Ni kesho ya kuchunga kile kinye Mungu alikuambiaka. Bwana sifiwe. Mungu atusamehe sana kwa sababu mara mingi tunaachaka misio. Mungu aturehemu sana kwa sababu tunaacha imani, tunaanza fuata mambo ya dunia, tunaanza fuata na kuigaiga, tunaanza fuata juu alifanya hiki na huyu alifanya hiki. Hii ni kanisa ya mpya yenye jiwe yako inahitajika. Jiwe yako inahitajika. Gisi tuko hapa tulitoka Afrika makanisa tofauti. Lakini acha tujenge jiwe yetu, acha tujenge kanisa letu. Acha tujenge kanisa letu. Jiwe yako, jiwe yako na jiwe langu tukiitia pamoja, kanisa litasimama. Bwana sifiwe sana. Kanisa litasimama. Kanisa inatembea na Roho Mtakatifu. Kanisa inatembea na Roho Mtakatifu. Kanisa itembea na mawazo ya mwanadamu. Kanisa itembea na experience. Kanisa itembee na wingi wa kukaa ndani ya kanisa. Kanisa inatembea na Roho Mtakatifu. Wakati tunapoikala kila siku na kusikia nini Mungu anatuambia, njoo kanisa itatembea. Kanisa inatembea hivyo. Paulo anasema ninachunga imani yangu. Kuchunga imani yangu ni kuvumilia. Ukiona imani maki kuko kuvumilia. Haleluya. Mtu wa imani ni mtu mwenye anajua kuvumilia. Na wakati unapovumilia ni mtu mwenye anajua kutulia. Kutulia kuna imani, kuna imani, kuna uvumilivu. Wale wenye tunaangalia ndani ya Biblia wanawaita wa baba wa imani, wakina Ibrahimu wanamuita baba wa imani, ni kwa sababu alijua kuvumilia. Jua vumilia, utaona baraka yako. Jua uvumilia, utaona Mungu atakutendea. Jua uvumilie, utaona Mungu atakuinua. Haleluya. Jua kushuka, gizi ndugu alisema leo asubuhi. Tujishushe. Tunapojishusha, alafu Mungu yeye peke atatuinua. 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 Haleluya. Vitu vinavyopunguza watu, mafuta. Mafuta imepunguka ndani. Watumishi wa Mungu, mafuta imepunguka. Watumishi wa Mungu, mufrasa banasemaka banabakia tu batono vide. Mufrasa anasema ce sont les tonneaux vides qui mettent beaucoup de bruit. Alléluia. Tunabakia tu bitono vide. Hakuna kitu, hakuna mafuta. Tunataka mafuta irudie. Tunataka upako irudie. Tunapoomba tuombe. Ndugu mpendwa, mafuta haiwezi kurudia kama uko mtu wa maombi. Mtu wa maombi, maombi, siri ya mafuta ni maombi. Siri ya upako ni maombi. Bwana sifiwe sana. Hapa juzi sijui nilikuwa nasema ile video na kutafutiaka hayo ya kuonyeshaka Bwana mweko etazini. Yeye haibaki vya mingi. Sema haleluya. Ile tu haleluya ha. Viwete vinatembea. Mapepo zinatoka watu. Ni maombi.
Ni maombi. Bwana asifiwe sana. Ni maombi ndugu yangu. Ni maombi. Ndio maana katika devise yetu ya Philadelphia tunagusia devise ya Philadelphia kwa unity, faith, sacrifice and peace. Hallelujah. Ndio devise ya Philadelphia. Unity, faith, sacrifice and peace. Unahitaji watu wa kujitolea. Bwana asifiwe sana. Watu ya kujitolea. Kujua kujitolea. Kanisa linahitaji mafuta irudie. Watu waanze kutrust watumishi ya Mungu. Watu waanze kujua kwamba ni watumishi wa Mungu aliye hai. Wale wanamtumikia Mungu. Wakati watu mafuta inaisha, normalement tunakompare mafuta, tunakompare mtumishi wa Mungu kama taa. Biblia inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu sisi ni taa ya ulimwengu. Bwana sifiwe sana. Kwa sababu